Yustina Rahi. Tunamalizia na mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Salome Makamba kwa dakika 5. Baadaye mtoa hoja atatoa hoja, atahitimisha hoja yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kunipa nafasi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitofautiane na waheshimiwa wabunge wenzangu kuhusiana na mapendekezo yaliyoletwa mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ni kijana na nilikuwa nategemea kwa ujana wake angeisaidia serikali kuwafikia wananchi kwa kuwapelekea maji ya kutosha, lakini pia angeisaidia serikali kufanya maji kuwa sehemu ya mchango mkubwa wa kuingizia serikali kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ibara ya 10 anasema mtu akitumia maji kupita kiasi alichoruhusiwa kutumia anatenda kosa na unampa adhabu takriban milioni 10 mpaka milioni 10 au kifungo cha miezi 6. Mheshimiwa Waziri, usiturudishe huko. Mambo ya kutupimia kiasi cha maji cha kutumia yalikuwa ni mwaka 80 huko ndo mtu alikuwa anaenda kuchukua sukari kwenye duka la ushirika, anapimiwa sukari kilo 2 kwa sababu ana watoto wawili. Wacha watu watumie maji. Unachotakiwa kukifanya ni kupima unit za mtu anazozitumia na kumchaji kwa unit kama wanaofanya watu wa umeme. Lakini usimwambie mtu eti katumia maji mengi hivyo anatenda kosa, unataka umfunge jela miezi 6. Na wale wanaosema kwamba eti kuna vita, sidhani kama kutakuwa na vita kubwa kama kumfunga jela mtu ambaye anatumia maji kwa ajili ya familia, anatumia maji kwa ajili ya kukuza uchumi na ustawi wa familia yake, eti unamfunga jela kwa sababu kazidisha kile kiwango ulichomruhusu kutumia. Mheshimiwa Waziri, unasema hapa eti ni kosa mtu kubadili matumizi ya maji kutoka kwenye kile kibali alichopewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mimi nimeomba kibali kwa ajili ya kulima, nimeona kilimo hakinilipi, nikaamua niende nikafyatue matofali, na nachangia nchi, najiongezea uchumi wangu, naongeza ustawi wa taifa, kosa liko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane, kubadili matumizi ya maji sio kosa na huwezi kufungwa jela kwa sababu umebadili matumizi. Tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, unasema ni kosa mtu kutumia maji bila kibali. Amesema vizuri kaka yangu pale Sanga. Hivi mtu aliyeko kijijini kule Mwamalili anachukua mifugo yake anapeleka mtoni kwa ajili ya kwenda kunywesha mifugo yake, anajuaje hizi habari za kibali anazoziweka waziri hapa? Lakini ukiacha hivyo, aende akanyweshee wapi mifugo yake? Mheshimiwa Waziri, tengeneza miundombinu, weka mabwawa ya kunyweshea mifugo, weka mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, senta, boresha, husisha sekta binafsi wakusaidie.
Hawana neno, nitawaambia mbunge huyu ana wivu, kwa hiyo nyie leteni wa kwenu ili ashindane naye. Kwa hiyo karibuni sana na mwaka jana tulipata fursa, kwa karibuni sana.
Kama mzigo ni mkubwa kwa ajili ya kuwahudumia watu, kuwapelekea maji, na maji yenyewe yapo.
Liahirishwe kwa muda tujadili jambo la dharura.
Hivi serikali mmepewa kazi ya kutengeneza maji.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwamba wana eneo hili tuje tutoe ushirikiano.
Maji ni ya Mungu, maji yapo, kazi yenu nyinyi ni kuyapeleka kwa wananchi. Mngepewa kazi ya kutengeneza haya maji, jamani, mngekuwa tunalipa shilingi ngapi?
Waheshimiwa wabunge,
Maji kama yapo, kazi ni ndogo tu.
wakati nikisimama hapa walisimama wabunge wawili ikiashiria
Kama unaona serikali inatumia fedha nyingi kuwapelekea wananchi huduma ya maji, huduma bora, basi usiweke faini na vikwazo. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru kweli tunaambiana hapa mtu akitumia maji kupita kiasi. Hivi mimi nitajuaje ng'ombe wangu anahitaji kunywa maji lita 20 na sio lita 15? Nitajuaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitunge sheria kama vile Tanzania nzima ni Dar es Salaam au kama vile Watanzania wote wanaishi mjini. Watu wanaishi kijijini.
Changia mswada wetu huu wa leo.
Umetanua hapa, umeweka hii sheria imeenda mpaka kwenye mabonde ya maji, sijui maji yanayoporomoka.
Za maji kwamba hiyo ndio athari.
Hivi kweli wale watu wa kule kweli watajua haya mambo yako unayosema hapa, sijui kibali ubadilishe matumizi? Mbona tunataka tu. Na ukumbuke Mheshimiwa Waziri, asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanaishi vijijini. Maji haya ni ya Mungu, usiwawekee watu masharti ya kutumia maji.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Ndio maana mwingine anaoga maji ndoo ya lita 20, mwingine anaoga maji
Mheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
ndoo ya lita 10.
Salome, subiri kidogo.
Usiweke vikwazo vya matumizi ya maji.
Mheshimiwa Salome, subiri, kuna taarifa huko.
Ala.
Mheshimiwa Aisha, Engineer Aisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba maji ni ya Mungu, lakini namna ya kuutilize maji ni lazima yatengenezewe utaratibu.
Kwa sababu underground water resources ni mkondo ambao una channels. Kama channel haitokuwa limited, ndio yanayotokea visima vinachimbwa na maji yanakauka. Serikali inaingiza fedha nyingi humo, lakini matumizi yetu mabaya yanapelekea visima kukauka. Kwa hiyo ni lazima kuwa na utaratibu wa kuzuia maji yale hata kama ni ya Mungu.
Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea hiyo taarifa?
Mimi nashukuru na bahati nzuri bunge liko live hili. Ndio bahati nzuri yake. Yaani nyinyi mmeenda kwa wananchi kuomba kura, mkawaambia mtawapelekea maji, mkawaambia mtahakikisha wanapata maji ya kutosha, mnamtua mama ndoo kichwani. Sasa hivi tunaweka sheria kwamba mtu atakayetumia maji kupita kiasi atatozwa faini ya milioni 10 au
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
atafungwa jela miezi 6.
Mheshimiwa Salome kidogo.
Mheshimiwa Spika, asante.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu sana naomba nimpe taarifa dadangu Salome. Kwanza, sheria tunayofanyia mabadiliko sio ya usambazaji wa huduma za maji. Tunafanya mabadiliko ya sheria inayo manage vyanzo vya maji. Kwa hiyo asijikite kwenye sheria ya usambazaji. Hii ni sheria ya management ya vyanzo vya maji, na ndio maana tunasema kubadilisha kutumia maji lazima upewe kibali. Kile kibali maana yake ni nini? Tunakuwa tumefanya tathmini kuona kwa shughuli yako unahitaji maji kiasi gani, ya namna gani. Unapotaka kubadilisha matumizi utaomba kibali, na sheria iko vizuri.
Mheshimiwa Salome, naomba umalizie kwa nusu dakika.
Bahati nzuri huyo pia ni mbunge wa jimbo huyo. Kwa hiyo watu wa kwenye jimbo lake wakitaka kutumia maji kunyweshea mifugo, yale maji ya mabondeni, yale maji ya mtoni, wanatakiwa wakaombe kibali. Wakaombe kibali cha kutumia maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naishauri serikali ihakikishe watu wanapata maji, itengeneze miundombinu ya watu kupata maji, ihakikishe inatengeneza mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mifugo. Ihakikishe inawapelekea watu maji kwenye maeneo yao. Hakuna mtu anayependa kutoka kwake anatelemsha bondeni kwenda kunywesha mifugo. Hii sheria ya maji mimi naikubali. Changamoto yake ni kwamba inalenga kwenda kudhibiti badala ya kuboresha miundombinu ya maji kwa watu wetu. Kwa hiyo ombi langu na rai kubwa kwa serikali, kwanza, na nimeleta schedule of amendment, hizi faini ziondolewe. Ni mapema sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuweka hizi faini kwa wananchi. Watu wataumia, na watu wamesema hapa hata haya yanayoandikwa humu hawayajui. Sisi tunajifanya tuna busara kubwa tunapochangia, lakini ukweli ni kwamba wanaoenda kutekeleza hii sheria watasimamia mkono wa chuma na watu wetu wataumia. Tufute haya masharti, watu waboreshewe miundombinu na automatically tukiboresha miundombinu maji yatatumika vizuri. Automatically tukiboresha miundombinu hakuna mtu ataenda mtoni. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninalima, kiangazi kimekuja ghafla, nahitaji kumwagilia eneo langu, kutap maji kutoka mtoni, unaniambia lazima nikaombe kibali. Mazao hayasubiri kibali Mheshimiwa Mwenyekiti. Mazao hayasubiri, na mimi sikujua kama mvua itakata ghafla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ombi lako kwa heshima na taadhima, hii sheria imekuja mapema sana. Hivyo vyanzo vya maji tunavyotaka kuvilinda ni kweli, lakini hawa wananchi wanapata hiyo huduma ya maji? Lakini ofisi ya waziri wa maji inatekeleza majukumu yake kuhakikisha. Mimi nimejaribu tu mheshimiwa kuposti picha hapa, niko bungeni, nikasema leo tuna mswada wa maji. Zimekuja comment kibao mheshimiwa Mwenyekiti. Comment kibao, watu wanasema hata hayo maji yenyewe ukienda kuomba uvutiwe nyumbani kwako ni shughuli. Watu wanaovuta maji wamekuwa mabosi.
Asante sana Mheshimiwa Salome, asante sana.
Nakushukuru mheshimiwa.
Naomba sasa mtoa hoja aje ahitimishe hoja yake. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza ni kushukuru wewe binafsi.